Hapa jijini Dar es Salaam. Mashindano ya kuhifadhi Quran yanayoshirikisha nchi 34 za Afrika yanayoandaliwa na taasisi ya Mfalme Mohammed wa Sita wa Morocco yanatarajiwa kuanza Agosti 11 hadi 14 makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA yaliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam. Hamisi Suleiman ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana amesema mashindano hayo ambayo yatahudhuriwa na wageni mbalimbali kutoka katika nchi za Afrika yataambatana na maonyesho ya jinsi Qur'ani ilivyohifadhiwa tangu karne ya 14.
13 Agosti 2022, hiyo itakuwa imelingana siku ya Jumamosi. Itakuwa ni maendelezo au mwendelezo wa mashindano hayo. Hapa hapa kutakuwa na usomaji wa namna yake katika mitindo mbalimbali ya usomaji, yani viraa mbalimbali. Yani tarehe 13 kutakuwa na mashindano ya Qur'ani ambayo yatakuwa yanaendelea, lakini kutakuwa na usomaji wa visomo mbalimbali kwa sababu Qur'ani imesomwa kwa visomo mbalimbali. Kuna qiraa cha Hafsi, kuna Warshi, kuna Qalun na vinginevyo. Siku ya Jumamosi ndio kutakuwa na jambo hilo.
Katibu mtendaji wa taasisi hiyo ya Mfalme Mohammed Sadis wa Sita, Sayyid Mohamed Rifki, akizungumza katika mkutano huo wa wanahabari amesema mashindano hayo yalianzishwa na taasisi hiyo kwa lengo la kuendeleza kupanua wigo wa kuhifadhiwa Qur'ani kwa vijana barani Afrika na kuielewa vizuri pamoja na mwongozo wake.
تفرز هذه المسابقة إلى 3 فائزين في كل فرع من المسابقة، الفائز الأول والفائز الثاني والفائز الثالث.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.